Tu tuachane.
Anasema tu achana na bibi yangu, achana na bibi yangu.
Yeah.
Wewe umeshindwa kabisa kumwacha.
Imeshindikana kabisa.
Na je, huyu mzee wake kukuandama na kukwambia?
Mara mingi.
Mshakutana na akakwambia wachana na bibi yako.
Mara mingi sana.
Bibi yako mwenyewe ashakwambia uachane na huyu mpango wa kando ambaye ni bibi ya watu.
Yeah, mara mingi sana.
Na unachofurahia tu ni kuwa unaweza soma katiba page 5 na kwa nyumba page 1 tu.
Moja tu alafu inaisha hiyo.
In short, unachokisema kwenye hali ilivyo ni kwamba katiba ya mpango wa kando imekuzuzua.
Ndio imekuweka pale.
Sana.
Imekuzuzua na imekufanya umeshindwa kumwacha huyu mpango wa kando.
Na
Pia ameacha, ameshindwa kuniacha.
Ye pia ameshindwa kukuacha, manake nyote wawili mmezuzuana.
Yeah.
Mmepagawishana.
Kabisa.
una watoto
Yeah.
na mke wako
Kabisa.
Wangapi?
Watoto watatu, watoto watatu.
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 Na yule mke wa wenyewe ana watoto wangapi?
Ana watoto wangapi?
Watoto tano.
Watano.
Yeah.
Yeye ana watano.
Yeah.
Wangapi ni wako?
Hapana.
Hauna wako. Kwa hivyo ukisoma katiba naye unatumia
Unatumia miwani.
Tumia miwani miaka 5, tutumie miwani kweli ndugu yangu?
John Yohana.
Na unajuaje hakuna mtoto wako pale?
Hai. Unless bien.
Yohana mtakatifu. Yohana.
Hata.
No, lakini mimi napenda kwa sababu hii ni hali ilivyo, na kitu ambacho na mheshimu naye Yohana ni kwamba amekuja kwenye hali ilivyo na kujieleza kiukweli
Yeah.
Kwa mimi ni Yohana.
bayana. Ndio, na kwamba mimi nimeoa, niko na bibi na niko na watoto wangu watatu, ila niko na bibi ya mtu kama mpango wangu wa kando, amenipagawisha, nimeshindwa kumwacha. Katiba anavyonipakulia nafurahia zaidi ya jinsi mke wangu anavyonipakulia.
Na ni chapter ngapi?
5.
Nyumbani ni national anthem peke yake.
Ikiimba ukurasa wa kwanza tu
Katiba da.
kwisha.
Kabla seka wala nesileke wala.
Uklanesetala makata.
Nichukulie simu tatu tu kutoka kwa wasikilizaji.
Yohana
Yes.
Mbatizaji, shikilia simu yako hapo hapo ndugu yangu.
Ndio.
Hey,
Nataka maoni kwa kifupi kabisa.
Yohana alikuja kama mtengeneza njia na amekuwa Kristo kabisa.
Acha mchezo bwana, acha mchezo. Acha mchezo. Acha mchezo katika hali ilivyo, nakuomba tafadhali. Maoni mafupi tafadhali. Milele FM hello.
Usitaje jina lako. Washevaga kutoka Kabras tunajua.
Milele FM hello. Hello?
Hello?
Habari ya leo.
Mzuri sana.
Maoni yako kwa kifupi.
Hao jamaa badilishane mabibi.
Okay.
Wabadilishane mabibi.
Milele FM hello. Hello. Hayuko huyo. Hello?
Chairman
Maoni yako kwa kifupi.
Eli hapa sasa. Yohana ako sawa, mbatizaji si yeye peke yake. Mimi namwambia tuko wengi nyumbani, saa zingine tumezoeana, watoto wako pale.
Kwa hivyo hata wewe pia una hiyo tabia.
Sasa huko hapana, mimi sina, lakini kule nje penye nasikia nje tena ya kuipa ni tamu ya wingi.
All right. Ya mwisho Milele FM hello.
Yes, AlexNaJalas hapo studio.
Tuko poa.
Nikisema jina ni sawa mnanijua.
Maoni yako kwa kifupi baba.
Wacha niseme maoni yangu kifupi, niseme ya kwamba huyu jamaa acheze kama yeye huku nje pia ni hivyo tu, acheze kama yeye.
Kucheza kama wewe ndio bado sijawahi jua.
Sijaelewa kabisa. Yohana Mbatizaji.
Yes.
Mimi kutoka moyoni mwangu
Yeah.
Na ndo hali ilivyo na ndo maoni yangu, okay? Na ushauri wangu.
Yeah.
Kosa lipo, okay?
Yes.
Kwanza unajua kwamba unakosa, sio?
Najua nakosa.
Kosa lipo, unafanya makosa, alright?
Yeah.
Kosa la kwanza ni kwamba uko ndani ya ndoa lakini unacheza nje ya ndoa, okay? Kosa la pili ni kwamba unacheza na bibi ya wenyewe.
Okay? Kwa hiyo kama ingekuwa ni mahakama ya mapenzi ungekuwa umeshtakiwa kwa mashtaka mawili.
Yeah.
Kwenda nje ya ndoa na kwenda na bibi ya wenyewe. Okay?
Yeah.
Inaweza sababisha hasara kubwa, hata maafa wakati mwingine, eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi nakuelewa sana ukisema kwamba ile katiba imekupagawisha, inakushinda hata kuiwacha. Nakuelewa sana.
Yeah. Mm.
Lakini naamini kwamba hakuna lisilowezekana. Okay?
Yeah.
Ukiwa na bidii na ukiwa na azma ya kuacha, kweli unaweza kuacha.
Mm. Mm.
Na yale mahanja ambayo unayapata pale nje kwa bibi ya wenyewe, ujaribu pole pole, sio kwa bidii, sio kwa nguvu nyingi, kuintroduce yale mahanja nyumbani pole pole.
Mm.
Alright?
Uh-huh.
Taratibu tu pale kwa mke wako, introduce, usimpeleke mbio mke wako, okay?
Uh-huh.
Hakuzaliwa kama yule mke wa jirani, okay? Ni wewe unaanza kuintroduce taratibu, unamfunza pole pole.
Uh-huh.
Utashtukia ghafla umeanza kufurahia ile katiba ya mke wako.
Mm.
Kutoka ukurasa wa kwanza umejikuta umekwenda ukurasa wa pili umesoma, alright? Before you know it utajikuta unasoma kurasa 5 vile vile na umefurahia na umetulia nyumbani na mke wako. Ndio maoni yangu.
Kwa sababu inakaa ukienda pale unakuja na ile hanja ya leo ni 5. Leo ni 5.
Unaona?
Kuja pia kwa bibi yako ukijua leo ni 6. Hata ufike 3.
Hawezi manake
No, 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 akikuja na ile azma ya 6, labda atafika 3. Na pia 6 ya 5 ya nini jamani? 6 5 ya nini? Kurasa 5 6. Okay, labda watu ni tofauti.
Labda na miaka, unajua miaka 25 ina balaa.
Una nguvu.
Una miaka mingapi wewe?
35.
Si unaona miaka 25?
25. 25.
Hata kurasa
25. Tulikuwa tunacheza 10. Yote 9, yote 9 baba, eh?
Eh.
Anza kurudisha mapenzi nyumbani.
Hata mimi ndio ombi langu.
Unamuumiza roho yule mama. Bibi yako na mama watoto wako.
Kabisa.
Shida kubwa mimi naweza hata simu shika namba hiyo mpango ya kando, lakini unapata yeye naye ananifuatilia sasa, nashindwa kujia.
Kitu ya kwanza ni inaanza polepole na kutopik simu yake kidogo kidogo, utastukia umeblock.
Ndio. Kabisa?
Anapokupigia unawachana na simu yake, unampigia bibi yako.
Kabisa? Ndio.
Anza kumuongelesha bibi yako zaidi.
Ndio, hivyo.
Unajua?
Kabisa unamuongelesha zaidi, unamuonesha mapenzi zaidi, mnakwenda out kidogo zaidi.
Nini?
Wakati mwingine hata katiba si lazima usome nyumbani kwako, eh? Unamchukua mkeo mnakwenda out tu, unakwenda kuisomea nje. Unajua katiba ukienda kusomea nje pia huwa
Ndio. Inapagawa kidogo.
inapagawisha kivyake.
Mimi nilipiga mitini siku moja ilinipa raha zaidi.